Ati kwani kuenda hapa?
Kukanyanga? Ni wapi sifai kukanyanga?
Huku ni kwake, anastahili kuingia kila mahali. Hebu ingia utafute
Na
Kataza.
sister yako.
usinishikashika hivyo, nikukanya mambo ya kunishikashika mimi.
Nini? We rudi
Mbona
Acha angalie
hapa.
hataki niende hapa?
kenye anaangalia, na kama Liz
Mbona hataki niende?
Enda
Anaangalia
ako kwa hii nyumba
Mbona?
uangalie.
atatoka.
kwani hapa kuna kitu yake iko pale?
Peter, wacha drama.
Pita, Pita, Pita.
Hapana, hapana.
Wacha drama.
Hebu niachilie.
Anaenda wapi?
Mbona? Hebu kujani muone, kujani, kujani. Ndiye huyu, ndiye huyu.
Mwache, mwache, mwache.
Huyu, huyu, kuja na huku.
Huyu anaenda kuangalia nini?
Kuja, kuja.
Ebu Liz, Liz.
Hapana. Aniambia nini anafanya huku?
Gai, gai, gai. Hii ni kazi ulikuja kufanya.
We.
Hii ni kazi ulikuja kufanya.
Wewe toka.
Mwache.
Mwachilie, si wache waongee na yeye, si ni mama yake.
Niachi.
Ni nini?
Nini anafanya huku?
Yaani kutoka siku ile nilikulipia school fees ulikuja kuharibu.
Nini anafanya huku?
Niacheni na wewe.
Hello, beautiful people. Welcome back to my YouTube channel. My good name is Wambui. To our new followers, don't forget to subscribe, hit the bell button, share, like, and comment below. And to those of you who are new to this channel, karibuni, karibuni sana. To my loyal fans, thank you so much for the love and the support that you've been giving. I love you and I appreciate you. And my people, once again, we are back like we never left. Na I'm here to do a follow up about Liz na sister yake. Na kama mnavyoona niko na Mama Liz hapa, najua pia ni mgeni. Mami, songea hapa kidogo at least hata tukuone. So this is Mama Liz. Nataka watuambie kwa sababu yenye wameamua tukuje to have this meeting once again cause things are not okay on their side, si ndio? Mambo imekuwa iendi vizuri kutoka tuachane, but sijui ni nini imekuwa ikiendelea. Sasa nani Liz?
After tulitoka pale ile siku, bwana alikuja akanifukuza na akasema ati anataka kukaa na sister yangu. Sasa shida yangu ni huyu sister yangu ako shule, hajamaliza shule, unaona anamharibia maisha, na ndio maana nimeita madhe hapa, tumekuja na alinifukuza na akasema anataka kuoa sister yangu, na ni mtu mwenye ako shule hadi saa hii.
Yeah. Wewe alikufukuza? Na okay mami, sasa uko salama?
Poa sana. Niko mzima kabisa, lakini niko fresh juu huyo msichana wangu amekuja. Sasa ameniambia ati sister yake ameingilia ndoa yake, na mimi nikashindwa juu huyu mtoto alikuwa ameenda shule, imefika aje kuenda kwa sister yake.
Yeah,
Sasa aende akaanze kuingiana na kuharibu mboma ya sister yake. Unajua sio vizuri.
si vizuri
Juu hata mimi siwezi furahia na siwezi penda hivyo.
kama mzazi, na ndio maana umeamua kukuja moja kwa moja na huyu.
Sasa nimeamua kukuja kwa huyu msichana wangu anielezee na nionane na huyo bwana yake anataka kuharibia wasichana wangu maisha.
Uhusiano yako na yeye inakuanga aje, wewe na huyo kijana
Huyo kijana namjuaga juu ni bwana si msichana wangu.
msichana wako? Yeah.
Sasa kama ni bwana msichana wangu, sasa huyu mwingine mdogo nilimpeleka shule. Baadaye nikasikia alienda kwa huyo sister yake kuharibu
Ameenda kuharibu maneno huko. So wewe leo unataka kujua ni nini inaendelea.
Sasa nilikuwa nakuja niende nikajue ni nini inaendelea huyo msichana wangu na huyo bwana yangu.
Okay. Okay, sawa sawa, haina shida. So like you've heard, mami hapa amekuja ndo ajue ukweli inaendelea wapi. Na the girl anafaa kuwa amerudi shule but yet hajarudi. Na walimu walipiga simu wakasema amefanya nini, anafaa kuwa shule.
Na nikaenda nikakuta bado kweli msichana aendangi shule.
Hajarudi. Na unajua msichana tulimpata wakifanya mambo ya ngono ngono kwa shamba. Msichana wako alikwambia?
Hakuniambia. Sasa baadaye ndio alikuja kuniambia.
Hukusema?
Mimi ndiye niliambia madhe kwa kuwa huyo alisema atarudi shule immediately, lakini unaona tunapigwa.
Wewe ndwamwirire kuria twamukorire?
Niliambia madhe kwenye tulimpata na ndo maana hata yeye
Kwa shamba, analala kwa shamba na wanaume.
Unajua sasa alikuja kuniambia baadaye sasa mambo ikiwa imeshaharibika.
Imeshaharibika.
Na mimi nilikuwa nadhani mtoto ako shule na mlipie school fees. Sasa mimi nikashindwa.
Yeah.
Sasa imefikia hapo lini?
Okay, so we are outside place yenye Liz anaishi. Hata mkisikia alinyongwa vibaya, hata sauti yuko sawa. But mimi sijui kenye tutaenda tupate, but let's go and see kama Liz bado wako ama asharudi shule, cause according to simu ulipigiwa jana. Na ndio maana umeamua kukujileta we mwenyewe.
Hata nimejileta kutoka ushago.
Okay.
Hata niliacha kazi mingi huko nyumbani nikakuja juu ya hiyo. Sasa naona msichana wangu anaharibiwa ni maisha na huyu mwingine anapotea na mimi naendelea tu na kulipa school fees.
Anaweza potea tu. Ai, si vizuri.
Unajua sio vizuri.
Sio vizuri. So we are going to see kama Peter ako ndani ama pia wako na Liz. Then from there tutajua mambo iko aje, si ndio?
huyo ni Lea.
Oh, Lea. Okay, sawa sawa. Twende, unaweza tupeleka. Hii mambo inakuanga ngumu kidogo, lakini kuna watu kweli.
Ndio nashika, lakini naona ni kama wametoka.
Acha afungue. Ama tungoje tuone kama atafungua. Kuna watu.
Nataka aje kwani sifai kuingia kwangu? Mbona hutaki niingie kwani mko na nani huku tena?
Mbona unacheka? Ni nini inaendelea?
Mbona kwani hutaki niingie?
Ah, sasa unanisumbua.
Ah, toka wewe niingie.
Mbona mnapigania kwa mlango na ni ploti?
Sasa huyu ni nini anataka kuleta vitu kwa ploti?
Unakuja hapa kufanya aje?
Kwa nini unataka kuweka aibu kwa plot? Hebu tuingie nione ni nani huyo unafungia huko ndani.
Sasa wewe umetoka wapi wewe?
Nimetoka mahali nimetoka.
Kwani kuna nini huku kwenye hataki mtu aingie?
Ni nini shida Peter?
Sasa hawa wanakuja kufanya aje hapa kwangu?
Kwani
Amekuja kwake.
Kwani sifai kukuja
si kwake?
Hata akikuja kwake kwani anapaswa kukuja hivyo?
huku?
Wewe
Kwani amekuja
Nafaa
umetoka wapi wewe?
vibaya?
nikuje aje?
Unauliza mother in law ametoka wapi?
Ametoka wapi na yeye?
Kwani nilikuwa nakaa wapi? Si nimetoka ushago. Kama msichana wangu ameniambia huko amekuja mkamharibia maisha yake.
Ah, amekuja kufanya aje?
Msichana yule mwingine amekuja kufanya nini? Si amerudi kwake.
Ako wapi nani? Lea ako wapi?
Hayuko.
Ako wapi?
Hayuko.
Hayuko, ako wapi?
Kwa yuko kwa hii nyumba?
Sijui ako wapi.
Okay, Peter hatujakuja ubaya. Huwezi ongelesha mother in law, unamuongelesha venye unataka na yeye amekuja kuuliza ni nini inaendelea. Si anakuja kufanya okay, ndo huyu hapa.
Anakuja kufanya aje?
Wakati ule ulikuwa na huyu msichana wangu ulikuwa unaongea hivyo ama saa hii unaongea juu unajua makosa imeingia?
Hakuna makosa imeingia.
Kwa nini ulimfukuza akaenda?
Mbona si yuko huku? Basi mbona si yuko huku?
Mbona hayuko huku? Na saa zile ako huku na kujanga na tunaongea na wewe vizuri. Mbona leo imekuwa hivyo?
Unajua huyu msichana wako anakuanga na tabia mbaya.
Tabia gani?
Tabia gani?
Tabia gani hiyo? Iseme saa hii.
Huyu anakuanga na tabia mbaya. Jua tu hivyo, jua hivyo tu.
Amefanya nini?
Nimefanya
Tabia
Amefanya nini?
nini? Si useme saa hii.
gani?
Sema saa hii.
Hata analetanga furuko kwa nyumba.
Furugo gani?
Ikiwa imetokana na nini?
Si anajua.
Si useme, mimi sijui, mimi sijui.
Sasa anataka kuja mahali.
Juu mimi niko inastahili uniambie, si mimi ni mzazi wake. Inastahili uniambie shida ya huyu msichana wangu ni nini?
Haya hapana. Sasa
Ili sasa
Peter, nini?
nikuambia aje? Alikuambia?
Wewe angemwambia kwenye alikupata wewe.
vile alini.
Mkiwa na Lea, mlipatwa wapi? Hiyo ndo swali, na mlipatwa mkifanya nini?
Kuna mahali alitupata.
Sasa unataka kukana?
Hapo hata wewe humjui huyu?
Ama tumuoneshe, ama sisi ndo tujui kitu yenye tunasema.
Ama hatukuwa na wewe? Ama hatukuwa na wewe hapo?
Ni kama mjui venye mnasema juu.
Kwani alikupata wapi?
Unajua huyu anakananga hata maneno yenye iko.
Gani hiyo?
Tulikupata wapi juzi?
Mlinipata wapi? Kuna mahali mlinipata.
What do you mean hakuna mahali ulipatwa?
Na mbona si yuko huku basi? Mbona si yuko huku?
Okay, mbona huyu ako alienda kwao?
Mbona si yuko huku?
Alienda kwao juu tulikosana nikiwa na yeye.
Na yule mlikosania nini?
Juu ya.
Anajua hakuna maana ya kukuelezea.
Alifanya nini?
Si ya kuelezea, waelezea. Alikuambia aje akikuja kwako?
Tulikosana mam, tulikosana na huyu juu niliwapata na Lea kwa shamba wakifanya hiyo tabia yenye sitasema mbele ya madhe.
Au mtoto wangu ako shule. Nilikuwa nadhani ako shule, kumbe ni wewe ulikuja ukachukua mtoto wangu kakaa na yeye.
Hapana.
Ako wapi sahi?
Sijui mahali yako.
Mlipata ukiwa na yeye wapi?
Hakuna mahali alitupata.
Uliwapata wapi?
Wewe ulitupata wapi?
Niliwapata place sijui ilikuwa
Unajua tunaweza
Na
inaitwa
mtolea hiyo video nimuoneshe hapa
ako wapi?
aje, na huku kwa mashamba na huku.
sahi.
Si Lea alikuwa amekwambia ako kwangu?
Eh.
Na mimi aliniambia ako ushago anakuja kwangu kesho.
Eh.
Lakini huyu nilikuwa namshuku kuna mambo yenye anafanya yenye mimi sielewi.
Eh.
Kunishuku aje?
Yenye mimi sielewi, siwe naongelesha yenye mimi sielewi.
Mm.
Na ndio maana aliweza kunini kupata ukweli.
Sasa mimi after kufuatilia nilitafuta Wambo.
Eh.
Wambo akanisaidia venye tutafanya na ndo tulimpata na huku na Lea. Lea nikamuuliza kwani uko wapi? Kwani huku ndiko ushago?
Mm.
Akaniambia hata wewe walikuambia ati anaenda shule.
Mm.
Ndio tukawapata na huku na sasa mbona anakana?
Na kwani na ako wapi?
Sijui yako wapi,
Ako wapi huyo Lea juu tunapigiwa saa hii
Okay, Lea ako wapi juu
walitoka
tunaambiwa ati
hayuko shule?
wakiwa na huyu siku moja.
hayuko shule.
Walitoka naye siku moja wapi?
Mimi nilikuja wakati tuliachana naye nilikuja huyu akanivuruga akanifukuza.
Hapo kwa nyumba.
Si ulinifukuza?
Eh, nilikufukuza
Ona ona huku, ona
Peter, mbona una
juu ya tabia zako.
huku, ona ona venye amenifanya.
Hebu ona vile umeharibu msichana wangu.
Ona.
Na akitoka kwangu wako anahisi maalama.
Si ni mang'aa, ni mang'aa tu, ni mang'aa tu.
Umang'aya nini? Hata kama alikuwa anakosea si ungekuja kuniambia.
Sasa nikuambie nini?
Si ungeniambia makosa yake?
Sasa ni wewe umemfunza hivyo.
Kukosea kwangu ni kuwapata na sisangu.
amemfunza nini?
Hiyo tabia mbaya hiyo.
Yeye ndo amemfunza.
Na usiambie madhe hivyo.
Nilimfunza tabia mbaya
Gani?
Usiambie madhe hivyo saa hii.
saa zile ulikuwa unamchukua.
Amenifunza nini?
Hata naweza wapiga nyinyi wote wawili.
Tupige saa hii, tupige.
Shida yako ni gani?
Sasa huyu anaenda kumleta, unaenda kumwambia akusaidie na nini?
Nimerudi kwa ndoa yangu.
Aurudi hapa, mimi sikutaki.
Okay, Lea ako wapi?
Nimerudi huku.
Mimi sikutaki.
Lea ako wapi?
Sijui mahali yako. Na muache
Na unajua uko very rude ukisema ati huyu mama ndo amefunza huyu msichana tabia mbaya.
kuniuliza hiyo maswali.
Ah, wewe uulizangwi.
Sitaki maswali.
Sasa ako wapi Lea?
Unaniuliza kama nani wewe?
Basi ako wapi Lea?
Unaniuliza kama nani?
Unataka tuingie tumtafute?
Kama bibi yako.
Mimi saa hii
Unajua
Na hivyo ndivyo
wewe
neighbors wako anajua Lea
kuko.
bibi yangu wewe.
ako huku. Juu hatuwezi kuja kama hatujui ako huku. So just say, mwambie kama ako kwa bedroom, mwambie atoke.
Hakuna mtu hapa.
Hebu nimtafute huko.
Juu huku ni kwako, mtafute mahali.
Unamtafuta unamtafuta nini?
Hebu hata ni kwani ni wapi
Unamtafuta
Usianze vita.
sifai kwenda?
unamtafuta nini?
Acha nichape sasa ni wapi sifai kwenda? Ni wapi?
Na huku ni kwake.
Sifai kuingia kwa hii nyumba.
Hata kama hapa si kwako saa hii.
Ni kwake.
Ni kwa nani?
Hapa ni kwangu.
Shida ni gani?
Hapa ni kwangu. Unaleta vurugu kufanya aje hapa?
Hebu nipite hapo.
Enda uangalie kama ako huko.
Unaenda kuangalia nini hapo wewe? Ni nini unaendeleza huku?
Usijaribu vita, usiende vita.
Acha nichape, acha.
Unaenda
Usianze vita.
Nifuate, wewe nakuulia huku kwako huku kwenye unasema ni kwako.
wapi? Nani?
Nifuate.
Unaenda wapi?
Usijaribu kuenda kupeleka vita huko Peter, tafadhali.
Sasa anaingia anaenda kuangalia nini?
Si anatafuta sister yake na nyumba ni yake.
Anamtafuta, nyumba ni yake ama ni yangu?
Ni yake, ni yake na wewe.
Hapana, huyu si wangu tena.
Hata kama si wako, hii nyumba ni yake.
Hapana, mimi nimesema enda ukae na yeye huko kwake.
Wacha kwanza atafute sister yake.
Si wewe umewafunza hivyo?
Na we, wakati ule ulikuwa unamchukua huko unajua kama ako na tabia mbaya.
Unaongeleshaji huyu mama hivyo?
Hapana, bwana tabia mbaya huyu.
Ondoka.
Wewe unaenda wapi wewe?
Ondoka.
Wacha vita, wacha vita, hatujakuja hapa vita baya.
Hebu acha nimwangalie huku.
Anamuangalia, anamuangalia ni anaangalia nini?
Si nyumba ni yake.
Naangalia kwani ni wapi sifai kukanyanga?
Hata ati upaki kuenda hapa.
Ni wapi sifai kukanyanga?
Huku ni kwake, anastahili kuingia kila mahali.
Hapa
Hebu ingia utafute
Na
kataza.
sister yako.
usinishikashika hivyo ni kukanya mambo ya kunishikashika mimi.
Nini? Wewe rudi hapa.
Acha angalie Kenya anaangalia, na kama
Mbona hataki niende hapa? Mbona hataki niende?
Enda
Anaangalia nini?
Liz ako kwa hii nyumba
Mbona?
uangalie.
atatoka.
Kwani hapa kuna kitu yake iko pale?
Peter, wacha drama.
Pita, Pita, Pita.
Wacha
Hapana, hapana.
Hebu niachilie.
drama.
Anaenda wapi?
Mbona? Hebu kujani muone, kujani. Ya huyu, ya huyu.
Mwache, mwache, mwache.
Huyu, kuja na huku.
Huyu anaenda kuangalia nini?
Kuja, kuja.
Niache.
Ebu Liz, Liz.
Niache.
Hapana.
Niache.
Aniambia nini anafanya huku?
Ah, niache.
Gai, gai, gai. Hii ni kazi ulikuja
Wewe.
Niache.
kufanya.
Wewe.
Wewe toka.
Hii ni kazi ulikuja kufanya.
Mwache.
Niacheni.
Mwachilie, si wache waongee na yeye, si ni mama yake.
Niache.
Ni nini?
Nini anafanya huku?
Yaani kutoka siku ile nilikulipia school fees ulikuja
Nini anafanya huku?
Achana na mimi.
kuharibu. Niacheni na wewe unafanya
Huyu
Achana na
gani?
anaongea aje huku?
mimi.
Ebu Peter songa.
Achana na yeye.
Uone ni kazi bani mbaya unafanya?
Huyu.
Shida yako ni gani?
Nini anafanya huku kama si yuko?
Hebu ona ile tabia ulikuwa unafanya na kuniweka aibu.
Nini anafanya huku kama si yuko?
Kwa nini unakuja kulala na bwana sister yako?
Muone, acha kufunga, acha akae hivyo,
Wewe achana na yeye
Shida
aonekane, acha akae
wewe.
ni gani? Na
hivyo.
Hebu muone vile ana
umevaa hadi uniform.
Achana na mimi.
dress.
Ona, mami ona, hii ndio hii school uniform ya shule.
Achana na yeye.
Ona vile hata kwenye inafika.
Lea.
Unajua wewe naweza kukuchapa, wewe naweza kukutandika vibaya wewe. Hii ni tabia gani uko nayo?
Sasa sijui unambembeleza nini madhe, mimi huyu
Wewe achana na
Ah,
naweza mnyonga.
yeye wewe.
niache.
Ebu mwachilia Peter. Ebu mwache.
Nini unanishikashika?
Mwache.
Mwachilie.
Ebu kuja.
Chape.
Shida ni gani? What is your problem?
Mi sitaki masomo.
Utaki masomo, unataka nini?
Nataka kuoleka.
Na kama unataka kuoleka unakuja kuolekwa na bwana sistako.
Wewe achana na yeye wewe, mimi nataka huyu.
Nampenda.
Usirusharushe madhe hivyo.
Ati unataka sasa umeharibu maisha ya huyu, utake tena
Mimi nataka huyu.
Usimrusharushe hivyo.
Mimi huyu simtaki tena huyu.
uharibu maisha ya huyu mwingine.
Mimi nataka huyu.
Hakuna kitu kama hiyo.
Hehe.
Wewe kijana mdogo, wewe kijana mdogo unataka kuharibu maisha ya wasichana wangu.
Hapana, mimi hata usinishike hivyo.
Sasa unataka kumpiga?
Eh?
Abu
Unataka kumpiga?
Mimi hata naweza wapiga wote wawili.
ampige. Tupige, upige kina nani?
Upige kina nani?
Kuja hapa wewe. Upige madhe. Upige, unipige hadi mama.
Ebu Liz tulia, sawa. Ni sawa, ni sawa, ni sawa.
Anipigie hadi madhe
Mimi sitaki kelele kwa ploti.
yenye amefanya.
Mami, ebu mwachilie.
Kuja hapa.
Mami wachana na yeye.
Anipigie madhe.
Liz, wacha vita, wacha vita bana. Unajua hii ni drama wewe nani? Ebu Liz mwachilie.
Hapana.
Mwache.
Simwache.
Mwache.
Sasa ameenda to extend.
Ebu mwachilie, mwachilie, murekie, mwachilie.
Ameenda to extend.
Sasa ni nini?
Aje, aje.
Hapana, hii ni tabia mbaya hii.
Aje hivyo.
Unapigana hata mbele ya mother in law wewe, kwani una adabu?
Anipigia madhe.
Tulia, tulia, tulia.
After yenye yote amefanya. After yenye yote amefanya.
Shida ni gani?
Sasa huyu
Upige madhe.
Shida ni gani?
sitaki huyu. Sitaki huyu.
Shida, sasa ndio maana unampiga mbele ya mamake.
Hata wote naweza wapiga.
Hebu jaribu tupige sisi wote.
Tupige. Tupige.
Sasa umeharibu maisha ya huyu, unataka kuharibu ya huyu mwingine.
Hata si kutupiga, mjaribu mpoint hivi.
Mimi huyu sitaki, mimi huyu
Mpoint.
Tulia, kaa chini, tulia, leta.
sitaki. Ule ndio nataka.
Juu umeshaharibu huyu, ndio
What
Ah, huyu
unataka kuharibu haka kingine kadogo.
is your problem?
Huyu siwezi muharibu, huyu hata tunajuana.
Bana, madhe anapigwa juu yako.
Tena hata wache hivyo wewe siku ile yaani wewe
Madhe. Na uko hapa na umesimama. Juu ya huyu.
Achana na mimi.
ulikuja kufanya tabia mbaya huku.
Wewe achana na huyu.
Eh?
Niache.
Ebu Liz, ebu simama hapa, wachana na yeye, wachana na yeye.
Achana na huyu.
Madhe anapigwa juu yako.
Msinishike.
Ya?
Msinishike.
Huyu.
Ah, niache.
Wachana na yeye, wachana na yeye.
Kuja.
Niache.
Mami, tujakuja hapa vita.
Hebu ona vile aibu umenifanya.
Aibu ya kuniharibia wasichana wawili.
Hata kama hunitaki hutaoa hadi huyu.
Huyu ndio nitaoa.
Hutamuoa.
Huyu ndio nitaoa madhe.
Huyu hakuna kumuoa.
Anaweza kugonga.
Wachana na yeye. Wachana na yeye.
Huyu ndio wewe sikutaki. Usiwe kanyaga kwangu.
Na mimi nakaa.
Wapi?
Nakaa niko huku kukaa.
Kwa nani?
Huku.
Kwa nani?
Huku niko huku kukaa.
Hata kama umtaki na yeye huyu, kama umtaki na yeye huyu utamuoa.
Huyu nitamuoa.
Niko
Lakini ni mambo gani?
Utawaoa.
Huyu nitamuoa.
Niko hapa kukaa.
Mbona uko na kisirani hivi?
Hapana, mimi huyu sitaki na sijui mmetoka wapi mkiwa wawili.
Nimesema niko huku kukaa na hatuoleni sisi wawili.
Hapana.
Madhe, unawezaje tatua hii kesi? Juu mimi nimeshindwa kuelewa. Watoto ni wako na umesikia venye huyu kijana anaongea.
Madhe, mimi huyu ndio naoa.
Huyu muoi.
Huyu ndio naoa.
Hata wakati ule ulikuwa nao huyu alikuwa mdogo kama huyu.
Huyu hata sijui tunambembeleza nini.
Sitaki masomo.
Na sijui madhe huyu ni mtoto wa shule.
Hata kama hutaki masomo huku hutaki. Huku Na huku hata
Huyu ni mtoto wa shule huyu. Huyu anafaa kuwa ndani hata sijui tunambembeleza nini.
Ndani ya-
Unajua mtoto ni wa shule by the way. She has a school uniform.
Polisi.
Huyu anafaa kukua ndani.
Hizi ni school uniform ako nayo.
Eh, sikatai lakini
Unalala tu na yeye the same place akiwa na school uniform.
Acha kuniambia unaniambia nini?
Hata ID hana.
Unasikia venye kinaongea rude?
Mbona unaongea vibaya?
Unasikia venye anaongea rude huyu?
Sasa unaniambia nini?
Sasa unajua unasema yeye ndio unataka. Mama yake ni nani? Si niye mama yake ni atakupatia consent ya kukuwa na yeye.
Hata kama ni yeye.
Unajua wewe naweza kupeleka polisi wewe.
Kwani
Wewe naweza kupeleka polisi.
Ah, ah, usijaribu kumpiga. Ah, ah. Utigana na
Wewe sasa wewe.
Ni uwe hutakoga madhe. Niko hapa. Chenye unataka kumwambia niambie.
Mimi ndio nataka huyu.
Huyu utamuoa. Huyu ni mtoto wa
Msichana ako shule surely. What is wrong with you?
Kama ni kutafuta.
Ulitafuta wanaume wote ukaona ni bwana sistako.
Mtu mwingine.
Madhe huyu.
What do you mean unataka Peter?
naye anabembelezwa nini?
Nataka Peter.
Ama kuna kitu umemfanyia?
Hata unataka Peter wewe nilikupeleka shule ama nilikupeleka ukuje kuharibu maisha ya sistako?
Mimi sitaki masomo.
Utaki masomo na kama utaki masomo ulitafuta mwanaume anaweza kukuoa ukaona ni huyu bwana sistako. Eh? Tabia mbaya. Hii ni tabia mbaya, wacha kuniambia niachane na yeye.
Ah, ah, usijaribu kupigana na madhe, Peter.
Hata wewe sio mzuri. Wewe unataka kupeleka polisi.
Peter, usijaribu kupigana na madhe. Hebu tulia, wacha mimi nitatue hii.
Na sasa, baba ni yeye alinizaa.
Hata kama sikukuzaa nilizaa huyu msichana.
Hata kama si
Mzazi ni mwenye amekuzaa.
Si watoto ni wake.
Mzazi ni mwenye amekuzaa.
Watoto ndio hawa ndio watoto wako hawa.
Ona mtoto kukosa adabu. Ona kukosa adabu.
Sasa unanishika kama nani?
Sio lazima niwe nimekuzaa wewe.
Peter, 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 tulia. Hebu tulia. Madhe, hebu tulia.
Unajua hata mimi naweza kuchapa.
Kama huyu si mama yake, mama yake ni nani kwa huyu basi?
Huyu si mama yangu, ananichapa kama
Kama yeye huyu si mama yake.
Na kuchapa juu unataka kuharibu maisha ya msichana wangu na unaona ni mtoto mdogo wa shule.
Hapana.
Na unaona hata ID hana.
Huyu ni mtu mkubwa hata ukimwangalia huyu ni
Unajua kitu how old are you? Uko na miaka ngapi? 17. Uko na 17 years. Anafaa kuwa shule ama hafai kuwa shule?
Anapaswa kuwa shule.
Aya, ako na idea maana.
Hiyo unajua.
Tulia, ako na idea maana.
Hapo msiniulize maswali.
So wewe unajua ni hatia unafanya, wazazi wake wakikuja unakuwa rude, bibi ulifukuza.
Huyu hata simtaki.
What is happening with you?
Nimekwambia niko huku kukaa. I'm here to stay.
Huyu simtaki huyu.
To stay. Siendi pahali. Siendi. Naingia kwanza kupika nikule.
Hata wacha nitoe hii.
Lea, mbona uko hivyo? You're causing chaos kwa hii ploti.
Lea, mother anavuruga juu yako.
Tena tena hata hana aibu.
Mother anavuruga juu yako.
Huna aibu.
Since when?
Kwa ploti kutuweka aibu ati unakuja kwa sister yako kuharibu ndoa yake.
Since when?
Wewe madhe, achana na huyu bibi yangu.
Wewe hata sitaki uongee hata kidogo wewe.
Huyu ndio bibi yangu huyu. Mimi hata
Hakuna bibi, hata hakuna bibi unasema ati utakuwa na bibi.
Bibi, unajua bibi ni
Kama hutaki huyu hata huyu utamuoa.
Kuna sheria. Hiyo hata si madhe anachukulia mimi. Mimi.
Sheria gani?
Naenda. Unaenda.
Kitu ya kwanza, huu msichana ako na ugonjwa, ameambukizana, wameambukizana
Uende mahali unataka.
Mambo ya ugonjwa.
maugonjwa. Wameambukizana ugonjwa.
Mambo ya ugonjwa ameambukizwa huyu, anatuambukiza sisi zote.
Anaenda analala na kijana mwingine, unasema unamuoa na yeye mwenyewe alikwambia ako na boyfriend.
Mtoto mwenye tulipeleka shule, muulize ako na wangapi.
Hata kama ako na yeye.
Si ati ni huyu tu. Huyu unamuona mpole hivyo.
Sasa kama ako na ugonjwa maisha yake itaelekea wapi? Sasa wewe nilikupeleka shule ukasome ama nilikupeleka ukalanderande?
Enda na huko.
Hata kama hutaki masomo.
Wewe achana na yeye.
Wachana na yeye bana, mtoto si ni wake.
Niwache kuharibu school fees yangu.
Wewe utamwambia kitu ataambia mtoto wake.
Anamwambia nini?
Angeniambia niache kuharibu school fees. Pesa zile nilikuwa natoa nikimsomesha, angeniambia niachane nazo.
Hiyo masomo.
Kumbe natoa pesa na wewe unakuja kumharibia maisha. Wewe unaniambia nini?
Hiyo masomo amesoma imetosha.
Wewe ndio kwani wewe ndio ulikuwa unamlipia shule?
Yako yenye umesoma ndio inakufanya ukue hivi.
Tutatumia yangu, tutatumia yangu.
Wewe kwani wewe ni shida yako ni gani?
Mjinga, danganywa kabisa.
Tutatumia yangu.
Hiyo yako utatumia, si ungetumia na huyu?
Huyu huwezi tumia.
Huwezi haribu wasichana wangu wakiwa wawili.
Huyu hata
Siwezi kubali, siwezi kubali, afadhali uingie ndani.
Hata kama niko kichwa ngumu, nimekwambia I'm here to stay.
Hauwezi kaa.
Peter, yani una aibu.
I'm here to stay. Yaani wewe naongelesha madhe huyu. Tamweka kofi huyu.
Leo shida yako ni gani?
Mimi nakaa
Hiki. Kuja na huko hata unaenda wapi? Hebu simama hapo.
Wewe achana na yeye.
Ujaribu.
Unamshika nini?
Ajaribu apite hapa. Pita hapa.
Yaani unaona uko na nguvu sana, unaweza ongelesha venye unataka.
Hata unaweza kuja ukae hapa. Hata unaweza ongelesha.
Hakuna mahali utakaa. Wewe ni kwenda unaenda nyumbani wewe. Hata wache hivyo unasema utakaa na yeye, huyu ni nyumbani ataenda.
Nitakaa na yeye hapa.
Ni sawa, ni sawa, ni sawa. Lakini wewe ujue you're not the one who has the final say.
Kwa nini?
Huyu ni mzazi unaongelesha vibaya. Na ni mzazi wa ule msichana mwenye unasema unataka kuoa.
Naongelesha aje?
Tena anajua nasikia uchungu kiasi gani.
Tangu lini?
Wasichana wawili.
Hata respect kidogo.
Hebu kaa hapa, hebu kaa hapa.
Hapana,